Lakini jana mwanawe Raila Odinga, Winnie Odinga vile vile akakwenda kule Kibra. Goodness me. Watu ambao walijitokeza pale walikuwa ni wengi tena zaidi. Lakini si hayo tu, alipochukua mikrofoni kuzungumza, bila shaka Winnie Odinga akasema masuala ambayo bila shaka yanaonyesha sasa vita katika chama cha ODM vimeanza rasmi. Jambo ambalo alisema bila shaka ni kwamba kuna kundi lingine ambalo wakati Raila akiwa mzima walikuwa wanajigamba wako around yeye, right? Lakini baada ya Raila Odinga kuanguka, bila shaka wamejitokeza sasa, wamekwenda sasa kujipangia mambo yao. Wanasema kwamba wanajaribu kucopy paste Raila Odinga. Wanasema you cannot copy paste Raila Odinga. Ni vigumu sasa kuweka mtu pale tuseme sasa huyu sasa ni cover ndio Raila Odinga. In short, anazungumza vipi? Maana tunajua Oburu Oginga ambaye ni ankoli yake Winnie Odinga ndio party leader. Na yeye ndiye ameshikilia hiyo nafasi. Na yeye ndio sasa chama cha ODM kinajaribu kumshikilia jinsi ambavyo walivyokuwa wakishikilia Raila Odinga. Lakini Winnie akasema jamani, wanataka kwanza kujiandaa. Na hii imezua maswali mengi. Okay. And by the way, alipeleka salamu vile vile za kina Babu Owino na Edwin Sifuna. Sijui sasa inaashiria kwamba wako mrengo mmoja ama namna gani.